Kama kuna chaguzi umeshazifanya maishani mwako ya leo, umefanya chaguzi bora kabisa ya kuungana na Clouds Habari Familia. Na sasa nikukaribishe kwa habari hizi hapa za uchumi. Ongezeko la idadi ya watu katika jiji la Mwanza, hususan wafanyabiashara na watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani, limepelekea serikali sasa kuja na mbinu mbadala ya kuboresha miundombinu ya jiji hilo ili tu kuvutia zaidi wawekezaji. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Kasi ya ukuaji wa jiji la Mwanza limepelekea jiji hilo hivi sasa kuwa na ongezeko kubwa la watu, ongezeko la shughuli za kibiashara, uchukuzi pamoja na ongezeko la wageni mbalimbali kutoka mataifa ya nje. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, tayari serikali imeanza kuchukua hatua kadhaa za uboreshaji wa jiji hilo, ikiwa ni pamoja na kuongeza barabara zinazoingia mjini na kutoka.
Tunayo maeneo tunafikiri kwanza tuyajenge na tuyaimarishe yawe ya kiuwekezaji mkubwa, kwa maana ya fursa, yawe ni maeneo yatakayopaki malori yote makubwa yasiruhusiwe kuingia mjini kwa muda fulani, na muda huo itakuwa fursa kwa magari mengine madogo madogo yatakayokuwa yana uwezo wa kuingia mjini wakati wa mchana.
Aidha, mbunge huyo anaelezea mkakati uliopo wa kujenga kituo kingine kikubwa cha biashara jijini humo ili kupunguza changamoto ya mlundikano wa wafanyabiashara katikati ya mji.
Sasa hivi tunafikiria pia kujenga complex kubwa nyingine kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo peke yake. Inaweza kuwa na ghorofa takriban 5 au 6, lakini zile nne zote, ya kwanza mpaka ya tatu au ya nne, zikawa kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo peke yake.
Jiji la Mwanza ambalo limepewa heshima ya kuzindua msimu wa Fiesta mwaka 2016 mwishoni mwa wiki hii linakadiriwa kuwa na zaidi ya wakazi milioni 2.5.